Hata mapepo hawezi kulipuka, unaondoka unaingia na pepo lako unatoka nalo, kwa sababu hakuna nguvu yenye utiisho ya kuweza kushindana na ile nguvu, kwa sababu madhabahu ile imetawaliwa na nguvu za giza.
Mm. Mm.
Tunasema wazi.
Naombea wafu wasamewe dhambi.
Yes. Unamwambia eti asamehewe dhambi. Mtu akishakufa hawezi kusamehewa dhambi. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu.
Mungu ni Mungu walio wenye hai.
Mtafute Mungu ukiwa hai. Mungu ni Mungu walio hai.
Eh.
Kitabu cha Mhubiri kimesema sio Mungu wa wafu.
Ah.
Na mbinguni hatutaoa. Ndio maana walikuja watu wakamuuliza Yesu, kwa hiyo huyu mwanamke aliolewa na watoto saba, alipokufa akamchukua huyu naye akafa wajazaa, akamchukua huyu tena mdogo wake akamrithi, mpaka wakafika wanaume saba.
Mm.
Je, akiwa mbinguni huko atakuwa mke wa nani? Walimuuliza Yesu Wayahudi.
Mm.
Je, atakuwa mke wa nani?
Ndio.
Biblia, Yesu akawaambia, hamkusoma maandiko kwamba Mungu wetu mbinguni watu hawaoi wala hawaolewi?
Mm.
Maana huko mbinguni tunaenda na mili mitakatifu ambayo haina jinsia.
Mm.
Na ukishafika mbinguni wewe ni malaika, kwa sababu umebadilishwa mwili, wewe ni malaika. Maana yake hautahisi, hautatamani, hautaona wivu. Malaika hajawahi kuona wivu, hajawahi kutamani.
Mm.
Ndio maana anayozini na watu ni majini, sio malaika wa Mungu mtakatifu.
Yeah.
Ni jini, mapepo. Ndio majini subiani anaoa watu, anakuja na sana watu duniani.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa msikilize wanaofanya ibada hizo. Nitasoma pale kitabu kile cha waraka cha Waebrania, waraka kwa Waebrania mstari wa kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe. Torati ya Agano la Kale huku ilikuwa inaruhusu ibada, sadaka ya damu.
Mm.
Ilikuwa inatolewa kwenye madhabahu.
Ndio.
Wanyama inateketezwa, wanateketezwa kwenye madhabahu.
Ndio.
Sadaka hizi za mafusho, mfano udi, ubani, zilikuwa zinapelekwa kwenye madhabahu. Na alikuwa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukisoma mambo ya Walawi, ukisoma Hesabu, hivi vitabu vitatu vilikuwa vinahusika na Kutoka. Sadaka ya damu ilikuwa inaagizwa na Mungu. Sasa naomba niweke vizuri hapa, kwa sababu kuna watu wameshika ile Agano la Kale wanaleta hadi makanisani na wanasema kwani Agano la Kale kwa hiyo aliondoke kwenye Biblia?
Yeah. Sasa.
Hapana. Ndio maana likafunuliwa Agano Jipya.
Ndio.
Agano la Kale ni kama kumbukumbu, kama likaitwa ni kumbukumbu la Torati.
Yes.
Tunakumbuka yale ambayo Mungu alipitia, lakini kuna mengine mle ndani yana uhai bado, yanaendelea kufanyika.
Mm.
Lakini yale yaliyobatilishwa kupitia Yesu Kristo kama sadaka hayatakiwi kuendelea, yalikoma.
Mm.
Ndio maana hapa anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli wala si sura yenyewe. Kwa hiyo Torati ilikuwa inaonyesha kama kivuli.
Mm.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kivuli ukikiona, mtu anaweza kawa ametangulia anatembea.
Mm. Mm.
Sasa kabla hajatokezea tukaona kivuli, lakini kivuli kinachowakilisha mtu, mikono, miguu, kichwa kimetangulia. Je, huwa yule ndio mtu mwenyewe halisi?
Hapana, huwa ni mfano.
Ukienda ukakishika kile kivuli unakuwa umemshika huyu mtu halisi.
Hapana.
Je, yule mtu asipotokea utajua ni nani?
Mm. Huwezi kufahamu.
Huwezi kujua, kwa sababu sura yake hutaiona kiuhalisia, bali ni kivuli.
Yeah.
Kumbe anatakiwa atokee mwenyewe, na akishatokea mwenyewe hutaangalia kivuli, utamwangalia yeye halisi
Ndio.
na utamtambua kwamba huyu kumbe hiki kivuli alikuwa kinawakilisha fulani, huyu ni Davista.
Mm.
Sasa Torati ilikuwa ni kivuli. Tunaposema kivuli, ilikuwa inamwakilisha Yesu Kristo.
Amen.
Ilikuwa inazungumzia habari ya Yesu Kristo, swala la sadaka ya kutekelezwa, mfano sadaka ya damu, sadaka ya dhambi, sadaka ya amani, sadaka ya upatanisho.
Mm. Mm.
Hii ilikuwa inamwakilisha Yesu Kristo kwenye Agano la Jipya ambalo lilikuja baadaye, kwamba Yesu akishakuja atakuja kujibatilisha hizi sadaka zote.
Mm.
Yeye ndo atakava ile nafasi ya sadaka. Badala ya kutoa sadaka kuteketeza, sadaka ya kuchinja, sadaka ya damu, sadaka ya mafusho, udi, ubani, yeye atakuwa ndio sadaka. Tutaenda kuona pale chini.
Yes.
Anasema wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiayo. Zile sadaka zilikuwa zinatolewa kule hazikuweza kuwakamilisha watakatifu.
Mm.
Sasa pale mbele anasemaje? Mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kumbe baada ya Yesu kuja dhabihu zilikoma,
Yes.
za sadaka kuteketezwa, za damu, sadaka za nini, za mafusho na kadhalika.
Mm. Ndio.
Ndio anasema zisingekoma kama zilikuwa zinatosha.
Anasema kama ndivyo dhabihu asingekoma kutolewa, kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na nini? Na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo lipo kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Walikuwa wanaenda kutoa kumbukumbu la nini?
Dhambi.
Yaani umefanya dhambi mwaka huu, inabidi mwisho wa mwaka ukatoe sadaka ya kusafisha ile dhambi.
Sawa.
Yaani sadaka ichukue mbadala wa dhambi yako,
Yes. Kujitakasa.
kujitakasa. Lakini bado kila mwaka utabidi wewe unafanya hivyo ili dhambi ile isikumbukwe.
Sawa.
Sio, unanielewa? Ndio maana inaitwa kumbukumbu la nini?
Nakuelewa.
La dhambi. Ilikuwa sadaka ya kumbukumbu la dhambi. Mungu asiikumbuke, aendelee kuhesabia haki.
Sawa.
Kumbe sasa daima ulikuwa maana yake ukienda hivyo unaweza ukafa huku haujatakasika. Lakini pia yule ambaye hana sadaka, maana yake hana kumbukumbu la dhambi, hana ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hawezi kupeleka sadaka kwenye madhabahu, kwa hiyo anakufa na dhambi zake.
Exactly.
Sasa hii Mungu akaiona hapana. Unajua Mungu ni wa nyakati na majira.
Yes.
Akawa anatembea anaona hamna majira haya bado, tamleta mwana pekee. Ukisoma kitabu cha Yohana ile 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Milele.
Kwa huyu ndo alitolewa kama sadaka. Sasa ukija pale chini anasema maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Damu ya mafahari na nini?
Na mbuzi.
Kwa sasa hivi hatuna damu ya mafahari tena. Kwa hao wenzetu Waislamu wanachinja damu sijui na nini, wengine Wakristo kwenye madhabahu zao kama kina IPM, namsema wazi kwa sababu wanafanya hizo ibada. Nasema wazi, huyu mtu amepotoka.
Sana.
Ni ibada za kafara za kuzimu. Wanaofanya sasa hivi hizo ibada ni hawa Waislamu. Wanaofanya ibada za kuchinja ni kafara za waganga, wachawi na Freemason.
Wanakula majini hizo damu.
Yes. Kwa sababu nguvu yao ni moja, inatoka kuzimu. Wote wanategemea nguvu ya majini. Sasa sikiliza. Anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Hukupendezwa nazo.
Nazo.
Ndipo aliposema tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyokuwa ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza. La kwanza lipi? Lile agano la kwanza ambalo lilikuwa inaruhusu kutoa sadaka za damu na nini.
Ndio.
Alafu anafanyaje? Ili kusudi alisimamishe la pili ambalo ndio hili sasa tunalo. Kwa damu ya Yesu Kristo ina mamlaka ya kutakasa dhambi, inakusamehe makosa yako.
Sawa. Amen.
Sio maneno vizuri?
Yes.
Damu ya mwanakondoo. Yaani Yesu alitumika kama mwanakondoo ambaye ni mwanakondoo wa kawaida pale msalabani. Ukisoma Wakolosai ile sura ya pili inasemaje? Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mitazamo mbalimbali tutaenda kuiona pale. Wakati natafuta kitabu cha Wakolosai ile sura ya pili. Wakolosai ile sura ya pili mstari wa 12 inasemaje? Hii hapa. Inasema mstari wa 12 inasema mkazikwa pamoja na, tukianzia mstari wa 11, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa wanyama, kwa tohara ya Kristo. Kristo anatutoharisha. Waislamu wanasema kutoharisha, yani kusafisha au kumtakasa mtu. Hii mitazamo pia ya kutawadha nitakuja niweke vizuri hapa. Inapatikana kwenye Yohana 13.
Sawa.
Imekuwa kwenye midaharo mingi sana. Watu wanasema Yesu alitawadha na aliamuru kutawadha. Ndio maana eti Yesu alikuwa Muislamu. Tutaenda kuangalia. Wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Kwamba Yesu alikuwa Muislamu kuanzia Adamu alikuwa Muislamu, manabii wote kina Ibrahim kina Nuhu walikuwa Waislamu.
Wote.
Wanasema pia Musa alikuwa Muislamu. Kwa hiyo na Yesu Kristo, Daudi alikuwa Muislamu na Yesu Kristo ni Muislamu. Hichi kitu hakipo.
Sasa Daudi kule kwao wanamuita nani?
Daudi ni yule yule wanamuita Daudi. Wanamuita Daudi.
Wanamuita yule Daudi.
Sasa kuna baadhi wanawalinganisha majina, kuna wengine wanatofautisha. Mfano Yahya wanamuita ndio Yohana Mbatizaji. Musa ni Musa. Yoshua wanamuita jina lingine. Kuna Idris wanamuita kina Yoshua huko. Na wengine na wengine. Kitu ambacho ni tofauti kabisa.
Nimesahau sijui kuna kitu nimesahau.
Baadhi wanafanana. Yes.
Sijui ni andiko gani. Lakini unajua kuna majina ambayo yametoka kwenye Biblia. Kwa mfano jina Omari lipo kwenye Biblia.
Mengine yapo yanaingiliana.
Ambao wamekuja wakachukua
Yes. Wakachomoa tu kama lilivyo. Mfano Daudi, wakachukua Daudi. Kutamka tu ni Daudi, lakini huku ni Daudi vile vile. Kwa huyu anamuweka. Na Musa ni Musa yule yule. Kwa Kiingereza Moses. Haruni ni Haruni. Wanamuita Arun. Ambaye kule kwa Kiingereza Aaron. Yeah. Lakini Miriam ni Miriam, lakini kule wanamuita Mariam. Nilisema jana.
Wana change tu.
Yes. Lakini pia na Mariam yupo, wanamtaja ndio Mariam. Yeah. Kwa hiyo kuna majina tofauti tofauti ambayo yanaendana. Yanapatikana. Wale sasa unajua Qur'ani ilikopi na kuedit, sio ilikopi na kupaste. Qur'ani ilikopi, walikuja wakakaa wakakopi Biblia baadhi ya maandiko na kuedit. Pale unapoona hapa patatufunga. Patendana sana na imani ya Kristo. Sio maana vizuri? Na patakuwa pamebeba utukufu wa Mungu. Wakapafunika, wakaweka mambo yao. Kwa hiyo walikopi na kuedit. Wangekopi na kupaste ingekuwa Qur'ani ndio Biblia. Ndio maana ukiwauliza wao wanaofanya midahalo, ukawauliza wanaopingana na Ukristo, ukiwauliza mnaamini maandiko? Tunaamini kabisa. Je, mnaiamini Biblia? Tunaamini kabisa. Mnaamini Biblia ni nini na Qur'ani ni nini? Anasema Qur'ani tunaamini vitabu vinne: Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Sasa ukiuliza swali jepesi, naomba utuchambulie.
Yes.
Qur'an, Torati ni Musa, Injili Yesu, ambao kule anasema ndio Isa, nilisema jana sio Isa. Lakini Qur'ani Muhammadi. Sasa huwa nawaambia tu swali moja. Naombeni mnichambulie, mniwekee Biblia hapo. Kitabu cha Injili kilichokuja na Yesu. Sasa alikuja nacho yeye kama Yesu. Kinamhusu nani?
Yes.
Na kimeandikwa ni kitabu cha Yesu. Kiko pale. Nionyesheni kitabu cha Musa cha Torati. Kiweke hapa. Alafu mnionyesheni kitabu cha Daudi ambayo ni Zaburi, muiweke hapa. Alafu mnionyeshe kitabu cha Muhammad ambayo ni Qur'ani peke yake, ambayo ina mchanganyiko wa Injili, Zaburi wala Torati. Walishashindwa.
Sawa.
Wanakuambia tu Muhammad alikuja kukamilisha dini. Sasa anakamilishaje dini afu apokee dini zote? Apokee Zaburi, apokee Injili, apokee na nani? Na Torati. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu yeye hakupokea yale maandiko. Anakamilishaje dini kwa namna hiyo? Sio maneno vizuri. Kumbe kama anaiamini Injili, Injili inasema Yesu ndio njia, kweli na nini?
Nakuelewa vizuri sana.
Na uzima.
Uzima.
Hakuna atakayefika mbinguni. Yohana 14 mstari wa 6. Mstari wa 4 na wa 6. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yes.
Na kwa jina langu mtatoa pepo. Kwa jina langu mtu akila vitu vya kufisha havitamzuru.
Yes.
Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Na tunaona mpaka leo.
Yeah.
Ni Yesu huyu anasema. Na akasema kwenye Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 10, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa
Kila ulimi utakiri.
na kila ulimi utakiri ya kuwa yeye ni Kristo, ni Bwana. Na kila goti vaje?
Utapigwa.
Anayepigiwa goti peke yake ni Mungu. Kumbe Yesu ni Mungu.
Yes.
Sasa hii ni hoja pia nyingine. Wanasema sisi tunaamini la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho ni sahihi, nyie mnaamini hivyo, huyu ni Mungu wenu na Muhammad wa kwenu. Lakini sisi tunamwamini Yesu Kristo ni Mungu. Ule utatu ningeuzungumza hapa, wanazungumzia habari za utatu mtakatifu wa Mungu Baba. Mfano Yesu ni Mungu, utatu mtakatifu, hivi imeleta shida sana.
Ndio.
Roho Mtakatifu kule anaitwa Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu. Lakini Biblia ni neno la Mungu, wanakataa. Wakati sasa mnakubali, mnasema Injili neno la Mungu. Sasa Injili si ndio hii? Mnaamini iko kwenye Qur'ani. Sasa si ndio hii tunawaambia, sasa si ndio hii? Na si ndio watangulizi wenu? Ndio tuliipokea Injili hii hapa. Sasa mnasema Isa ndio Yesu. Haya tuseme basi ndio Yesu. Na Injili ilikuja nayo iko wapi? Ndio hii Biblia. Sasa kwa nini mnasema tunaiamini afu baadaye tukiwaambia Yesu ndio Mungu na amekubali hapa yeye ndio Mungu na amesema mwenyewe mimi ndio Mungu. Anamwambia Tomaso, ukiniona mimi umemuona nani?
Mungu.
Umemuona Mungu. Anasema Tomaso, nyie hamwijui njia hii. Nimekuwa nanyi siku zote bado mnasema mnijui. Anasema ukiniona mimi umemuona Mungu.
Yeah.
Kwa sababu Mungu ni roho.
Yes.
Ila roho inaweza ikavaa mwili na wakati ule bado iko mbinguni. Na mali popote nilisema jana, jini kama jini inaweza likajigawanya likaenea dunia yote. Jini Maimuna, jini Subiani, Makata Sharifu, Marohani, majini Tariki, majini Jabali, yako kila kona. Hapa lipo na huko lipo na huko lipo, ni jini lile lile. Kumbe hata Mungu hajashindwa, kwa sababu ni omnipresent and omnipotent. Anapatikana mahali popote na ana nguvu zote na ana mamlaka yote. Kwa anaweza kujitawanya wakati huo anaendelea na utendaji. Kwa sababu kuna hii hoja inakuja kwamba wakati Yesu anakufa msalabani na wakati ni Mungu, wakati huo Mungu dunia ilikuwa inaongozwa na nani?
Amina.
Ni swali ambalo hata sisi tulikuwa tunahoji tulikuwa katika imani ya Kiislamu. Mitazamo tulikuwa nayo.
Mlikuwa mnaoji.
Ya, wakati Yesu anakufa msalabani na yuko duniani analala usingizi kwenye chombo, wakati anavuka kwenda kwa Wagerasi, salala usingizi. Kumbe Mungu analala usingizi. Watu wanapiga makofi. Kaka, unajua hii midaharo inahitaji elimu.
Sana. Na umakini.
Uwe na elimu ya Biblia na kumjua Mungu ni nani. Ni kweli Mungu ni huyu.
Mmoja.
Mungu ni mmoja. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ya, na wala hana mke. Mungu hawezi kuoa kwa sababu ni roho.
Yes.
Na ndio maana hata Yesu hakuoa. Katika manabii wote ambao hawakuoa. Sasa kuna mtazamo mwingine unakujaga, wanasemaje? Eti Yesu siku za mwisho atakuja.
Akija.
Hakufa. Eti Yesu hakufa, wanakataa.
Wao wanakataa.
Yesu hakufa. Yesu alipaa.
Kwa wanakataa.
Walimsulubisha mtu mwingine, wanakataa habari ya wokovu.
Wanakataa damu ya Yesu.
Ya, kwa hiyo damu ya Yesu haikumwagika msalabani. Unaona hapa sasa walipopindisha, kwa sababu wanajua ukiamini Yesu alikufa umepokea wokovu. Kwa sababu kifo cha Yesu ndio ushindi wa Mkristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alienda kuzimu. Kwa sababu asingeenda kuzimu kama asingekufa. Lazima uingie rohoni kwanza ndio uende kuzimu. Kwa hiyo ilibidi aje avae mwili, awafundishe wanadamu maisha ya utakatifu na njia ya kweli na uzima. Baada ya hapo aende kuzimu, afe, atoke mwilini, aende wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Afa akishafika kuzimu, amkamate shetani, amnyang'anye mamlaka.
Akiwa roho.
Akiwa ni roho sasa. Kwa sababu huwezi kupambana na roho, roho unapambana nayo katika roho.
Maana shetani naye ni roho.
Waefeso 6:10 inasemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana vita yetu sisi sio katika damu na nyama, bali katika mamlaka na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili ushindane na roho lazima na wewe uwe rohoni.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana akaingia rohoni, akaenda kuzimu, akamnyang'anya mamlaka shetani, akaja duniani, ndio akafufuka ile siku ya tatu akiwa ameshinda kifo kabla na mauti. Ndio maana kwa jina la Yesu mtu amechukuliwa msukuli anainuka. Tumeona watu wanainuka wengi. Mradi amechukuliwa na nguvu za giza, sio mapenzi ya Mungu.
Yes.
Akifa kwa mapenzi ya Mungu hatarudi mpaka Mungu amependa.
Yeah.
Lakini akiwa amechukuliwa na nguvu za giza, tuna mamlaka ya kumrejesha. Ukimwombea una mamlaka na nguvu za kumuinua.
Amina.
Kwa hiyo ndio ushindi wa Yesu Kristo. Sasa wanasema alipaa tu. Wao unadhani anamtukuza, pale hawamtukuzi. Ukisema Yesu hakufa, maana yake umekiuka kusudio la ujio wake duniani. Maana yake wewe ni mpinga Kristo.
Yeah. Alafu wanahisi kule kufa labda ni mateso.
Yeah.
Yaani kama vile kujizalilisha
Yes. Kumbe ndio ilikuwa wokovu.
kwa ajili ya watu wenyewe.
Yeah, ili abebe, ndio maana anasema kwenye Isaya 53. Alidharauliwa kwa makosa yetu na akapigwa kwa makosa yetu, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona.
Tumepona.
Kumbe alipopigwa sisi ndio tulikuwa tunapokea uponyaji. Ndio maana ukimwamini Yesu majini yanaondoka, mapepo yanakuachilia. Maana yake ameingia Mwokozi aliyechukua dhamana. Kipigo kile ilikuwa ni dhamana, avae mwili achukue dhamana ya mwanadamu. Lakini kingine ni kwa sababu gani alizaliwa katika mwili? Akazaliwa na mabikira ambaye hajagusana na mwanaume. Ni kwa sababu hapa nitaelezea vitu vingi sana. Nafikiri mpenzi msikilizaji anapata vitu vingi sana vitakusaidia.
Sawa.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza. Yesu kufa Yesu kwa nini alizaliwa na mwanamke bikira mmoja? Kwa sababu Yesu ni Mungu na hana dhambi. Hataki kupitia kwenye mazingira ya dhambi. Kwa sababu mwanamke akishagusana na mwanaume, maana yake tayari kuna mazingira hapa ya unajisi.
Yes.
Ya, hata kama ni ndoa, tendo la ndoa ndio, lakini sasa huyu ni Mungu, kumbuke. Sio umeelewa vizuri?
Nakupata.
Lakini kitu kingine ni ili Yesu azaliwe nje na genetic ya kibinadamu.
Asifanane na wanadamu.
Asifanane na mwanadamu wa asili ya Adamu au ya nyama. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Maana yake mwanadamu mwenye asili ya Adamu, mfano sisi ni wanadamu wenye asili ya Adamu. Ndio maana tuna dhambi. Unasema nayatoa wapi?
Kasoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 3 26 23, anasema kwa maana, anasema hivi, Warumi 3:23 inasema kwa maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana sisi sote tumetenda dhambi, tumeshatenda.
Dhambi.
Hata kama umezaliwa umeshatenda dhambi. Ndio maana kuna ubatizo baada ya kufikia umri fulani, ukishamkiri Yesu unatakiwa ubatizo.
Yes.
Maana yake uiache dhambi ya asili. Ndio hiyo Wakolosai hapa nilikuwa nasoma. Sisi sote tulitenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Maana yake kuna dhambi ya asili ambayo inatoka kule kwa Adamu, imelithishwa kama genetic, inatembea kizazi mpaka kizazi. Ile dhambi ya uasi kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo 3:1. Kwa maana nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote mwituni aliwafanya Bwana Mungu wetu. Akamwambia Adamu, ati imeandikwa, eti ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya mti. Akamdanganya. Ile dhambi ya uongo iliingia ikapenya kwenye kizazi cha Adamu, wakaasi.
Yeah.
Walipoasi, kila aliyezaliwa amebeba ile dhambi ya asili. Na ndio maana unaweza kuwa hata wewe Davista hapa umezaliwa kwenye familia yenu ni mtoto. Kama baba yako aliwahi kuwa mganga au mchawi, kama mimi nilimerisi kutoka kwa babu yangu, nilikuwa nimerisi kutoka kwa babu yangu. Kama ile dhambi ya uchawi au uzinzi, ulevi, ukahaba au uganga alikuwa nayo, hata kama wewe utazaliwa ni mtoto mdogo, utakuwa tayari umeshaungamanishwa na ile dhambi genetically.
Yeah.
Kwa nini? Ni dhambi ya kulisi kwa damu. Maana yake hili ni agano la nini? La damu. Unatembea nalo la uzao. Kitabu kile cha Maombolezo ile sura 5 fungu la 8 inasemaje? Inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Yes.
Yaani walishakufa miaka mingi. Lakini anasemaje pale chini? Tumeyachukua, lakini tumeyachukua maovu yao.
Yao.
Kwa nini unayachukua wakati wewe ulishaondoka? Yeremia anasemaje? Baba zetu walikula zabibu, baba walikula zabibu, babu walikula zabibu, sio baba. Babu walikula zabibu, lakini watoto meno yao yamepata ganzi.
Kwa sababu zile walizokula babu.
Hebu fikiria, babu walikula miaka ya 90, miaka ya 70, miaka ya 60, 1948 alikula zabibu. Alafu ganzi lile, ile ganzi inawakuta wajukuu miaka 2005, 2010 mpaka leo. Kwa nini? Urithi wa dhambi kupitia agano la damu.
Wa damu.
Nimekuwa nikifundisha sana watu wakifunguliwa. Watu wanakuwa wanatembea kwenye mateso, vifungo vya mateso, mizimu inawatesa, magonjwa, laana kwa sababu ya agano la nini? La damu. Mpaka udisconnect kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu damu ya Yesu ikiingilia kati inaenda kulivunja lile agano la damu kupitia Adamu. Alafu linakuja linakuunganisha na agano la mbinguni takatifu ambalo halina hatia.
Amen.
Kwa sababu Yesu hakuwa na hatia.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nisome hapa. Wakolosai ile 2:11, 11 anasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Maana ni tohara ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tohara ya kiroho kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Kumbe ukibatizwa katika ulimwengu wa roho, yani ubatizo watu wengi hawaelewi. Ni kama tu wanaona ni tukio la kawaida tu, mtu anazamishwa tu kwenye maji unatoka.
Kawaida fulani.
Mimi mwenyewe nilipozamishwa ziwa Tanganyika nilishangaa. Nimezamishwa tu majini, hii tukio gani? Sikuelewa. Ila ni mambo ya kiroho ambayo huwezi kuiona katika mwili. Unapozamishwa pale katika ulimwengu wa roho, unakuwa umezamisha dhambi zako za asili. Unaenda kuzizika na unatoka unatakasika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu yale maji yataombewa kwa imani, yatakuwa yamebadilika kuwa damu ya Yesu. Alafu kisha toka pale unakuwa umesafishwa, maana unakuwa umefufuka na nani? Na Kristo.
Na Kristo.
Anasema na mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, kwa sababu kila aliyeokoka, aliyozaliwa na mwanadamu alikuwa tayari ni maiti. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Kumbe Adamu baada ya kutenda dhambi alihukumiwa mauti. Ndio mauti inayotembea mpaka leo. Sasa mauti ilikuwa katika pande mbili, mauti ya kiroho na ya kimwili.
Ya kimwili.
Maiti ya kiroho, mauti ya kimwili. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu, wewe una mauti za aina mbili. Una mauti ya kiroho na mauti ya kimwili.
Zote.
Maana yake nini? Ukifa utapokea hukumu. Roho itapokea hukumu, mwili utaoza.
Yeah.
Na roho itaenda kwenye hukumu ya milele. Kumbe ukimpokea Yesu unakuwa na uzima. Utakuwa na mauti ya mwili bali uzima wa nini? Wa roho.
Yeah.
Mwili lazima ufe. Njia ya kwenda mbinguni lazima ufe.
Naacha mwili.
Waislamu wanasema kul maut hadha al-maut. Kul nafsi hadha al-maut. Kila nafsi itaonja nini?
Mauti.
Mauti. Na kweli hata Biblia imesema kila nafsi itaonja mauti pia. Sasa ili zote mbinguni lazima tufe. Tuingie rohoni.
Yeah.
Yeah.
Amina.
13, 14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Hati. Sema hati.
Hati.
Kumbe kuna hati iliandikwa ya mashtaka.
Hati ya mashtaka.
Unajua iliandikwa wapi? Bustani ya Eden. Ilitokea bustani ya Eden. Baada ya mwanadamu kuasi maagizo ya Mungu, kuna hati ya mashtaka iliandikwa. Kuzimu. Kuzimu waliandika barua kabisa, akamwandika Adamu na uzao wake wametenda dhambi. Dhambi ya milele. Na baada ya kutenda dhambi hukumu yake ni kifo. Kwa sababu shetani anajua kabisa kifo cha kiroho na cha kimwili. Kwa hiyo akawa ameshahukumiwa Adamu kifo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo walikuwa wanatembea hadi uzao wake, wanatembea katika agano la kifo, la mauti. Naona mkutano umepamba moto. Tunajiandaa kwenda.
Amina.
Kwa tumalizie hapa, tutaendelea kipindi kijacho.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawakaribisha wale ambao wako around wa jiji la Dar es Salaam. Tuko Tabata madukani, Tabata Mawenzi madukani hapa, Tabata Bima madukani. Ukifika kanisa la Victorious ndio tuko hapa, tunaendelea na mkutano leo siku ya pili. Tunawakaribisha, tumemwona Mungu. Nafikiri mpenzi mtangazaji Davista umeona Mungu akitembea, akiwasaidia watu, akiwaponya watu.
Yes, nimeona. Yeah, nimeona. Amen.
Na kuna wengine walikuwa wameibiwa, wamechukuliwa.
Amen.
Nafikiri wamefuatilia clip ile ya kwanza.
Amen.
Ya, na wengine wanafuatilia huko mtandaoni, nafikiri tunaendelea kurusha.
Amen.
Wataendelea kuona mahubiri neno la Mungu.
Amen.
Usiache kufuatilia, kusubscribe, kushare na kucomment Davistar Mata Media na watu wengine kwa ajili ya mafundisho zaidi, maombi na maombezi. Utakapofika muda wa maombezi na wewe unaweza ukajicontact, ukashika mahali unapoumwa, utaona muujiza wako Mungu akikutendea.
Amen.
Amini tu, Mungu anatenda. Hatukuweza kuyafanya hayo uliyoona na tunafanya.
Yes.
Yes, hatukuweza kuyafanya before.
Kweli.
Hatukuweza kutoa pepo. Hatukuweza kutoa mizimu. Tuliteswa na mizimu miaka mingi. Mimi miaka 25 ndo nakuja kuokoka nikiwa bado na mizimu na majini. Lakini tumemwona Mungu akiendelea kutenda kazi.
Amen.
Yeah. Na mtu mmoja akaniambia mtumishi wa Mungu, unajua mimi nashangaa sana. Sijawahi kusikia pepo la Kikristo.
Pepo?
La Kikristo. Kwamba hili pepo ni la Kikristo. Lakini majini tu yanajiita majini ya Kiislamu. Anapenda kusoma Qur'an, ukisoma dua yanafurahi sana. Lakini sijawahi kusikia majini yanafurahia kusomewa Biblia. Sasa hapa unaona pia tofauti hii itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuja Yesu kuifuta hati ya mashtaka. Ilikuwa inatushtaki pale bustani, toka bustani ya Eden. Tukawa tunashtakiwa kwamba nyie mlishatenda dhambi. Mlishatenda dhambi. Na hukumu yenu ni mauti.
Lazima mfe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, ambaye katika yeye tuna ukombozi, tumeona pale. Mungu akubariki sana. Mstari wa 14. Akisha kutusamea makosa yote. Akatufanya hai pamoja naye, akisha kutusamea makosa yote. Kumbe ukimpokea Yesu unasamehewa makosa yako yote. Hata kama ulifanya makosa 200 au 10,000 unasamehewa. Isaya 1:18 anasema Isaya 1:18. Nisome. Isaya 1:18. Maana nimekuwa na mambo mengi sana. Isaya 1:18. Biblia inasemaje? Inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Amen.
Mungu anasamehe dhambi zote.
Amen.
Uliua watu 800, 10,000, ukishamwamini Yesu Mwamini tu. Yaani ni tendo dogo tu la kumwamini na kukiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umepona.
Amina.
Mimi unajua hata kukiri nijua nidhani ni kitu yaani kumwamini Yesu sasa tafanyeje?
Unaona kama ni kazi kubwa, ni kitu kikubwa.
Kwamba kuna gharama kwanza na kuna mpaka upate mafundisho fulani mazito mazito ili sasa, au kuna gharama uzito kwa sababu tumefanya dhambi nyingi. Tumekunywa damu, tumeoga, tumefanya mambo ya ajabu, mahirizi tumemeza, tumefanya vitu vya ajabu, tumelazwa makaburini, tumekula vitu vya ajabu. Sasa tumeoga dawa za kila aina, tumeoga damu za njiwa, tumefanya faraki za kila aina. Lakini nikadhani hivi kweli mimi nitakuja kusamehewa kwa dhambi hizi? Na watu wengi, hata mtazamaji mwingine ananiangalia hapa, anasema hivi, na mimi dhambi zangu zote hizi nitazipelekaga wapi? Kuna watu wamejikatia hadi tamaa ya kuishi.
Yeah.
Yuko tayari ajiue, ajinyonge. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, bado nafasi ipo. Nafasi ni sasa. Na hata hapo tukimaliza nitakuombea sala ya toba. Wewe ambaye unasikiliza mahali popote ulipo, utakapofuata sala ya toba hii, utakuwa tayari umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na atakusamehe dhambi zako zote. Unafunua ukurasa mpya, unakuwa kama mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utaona nguvu ya Mungu ikitembea ndani yako kwa kiwango kikubwa. Mradi tuwe na shauku ya kumtafuta Mungu, kujifunza neno la Mungu, maombi na kwenda kumtafakari Mungu, utaona akikubadilisha, akienda kubadilisha na ikupa maono zaidi, akishana na nguvu za giza. Yamkini unakandamizwa na majini mahaba, unakandamizwa na kuwa unaota ndoto unazini mwanaume na mwanamke, hayo ni majini mahaba, ni mapepo. Wengine wamezaa kabisa na majini. Wengine yamkini unakuwa unaota ndoto chafu, mara unakimbizwa na nyoka, mara unakutana na maiti, mara hivi na hivi. Maana yake umesha connectiwa kuzimu moja kwa moja. Mara unaota unapaa, ukiota unapaa maana yake wewe tayari roho yako na nafsi yako iko kuzimu na una majini ndani yako, ndio anakuonesha zile ndoto, yakimaanisha kwamba unaweza kukusaidia. Utoto unakimbizwa afu baadaye unapaa, inamaanisha kwamba inaweza kukusaidia. Ni ulaghai ambayo anatumia majini ili kuwanasa watu.
Okay.
Na ndio maana alikuwa anasema tutakusaidia, tukikaa ndani yako wewe ni kiti wetu, tutakusaidia, tutakuokoa, tutafanyaje? Lakini kumbe anakuingiza kwenye agano, mwisho wake unakuwa mganga wa kienyeji, mwisho wake unakufa. Na ukishakufa akikuua, yanakuchukua, ndio unaenda kuzimu. Uko unasikia Freemason, yanakuchukua huko kuzimu, baadaye unakuja kutumika kama agent wa kuzimu. Utakuwa unasababisha kafara za damu, ndio unakuja kusababisha kafara za ajali mbalimbali, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unakuwa agent, ndio wao wanakuja majini, yanakuja wale wa agent wanaanza kuwa wanazini pia na watu wengine, kwa sababu bado wale wanatumika ni maagent. Yes. Kwa hiyo suluhisho ni kuamini nani?
Yes.
Yesu Kristo. Na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati naenda kumalizia kwa kipindi cha leo sehemu hii, nataka tuzungumzie eneo lingine ambalo linazungumzia mikakati ambayo inatengenezwa. Kuna mikakati ya Kiislamu kwa wote wenye nchi zisizo za Kiislamu katika Afrika. Mikakati ya Kiislamu kwa wote kwenye nchi zisizo za Kiislamu katika Afrika.
So.
Kuna mikakati ambayo imetengenezwa sasa hivi ili dini ya Kikristo iweze kudhoofishwa